E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Au tunasema ni buenos dias, au kama ni mida imeenda sana basi utasema buenos tardes. E bwana, karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, kama wewe ni mtazamaji wa mara ya kwanza, basi usiache kulike na kusubscribe na kucomment na kushare ili kusudi watu wengine pia waweze kupata elimu hii. Bwana, nilikuwa nimekumisi sana mtu wangu wa nguvu. Basi leo nimekuletea elimu nyingine ambayo inaitwa jicho la tatu. Je, ushawahi kusikia kuhusu jicho la tatu? Ha, basi upo sehemu sahihi sana. Leo nitakujuza maana ya jicho la tatu. Jicho la tatu tofauti na wale watoto wa mtaani wanavyokuwa wanamaanisha. Basi leo hapa tupo kiroho zaidi, tunaenda katika masuala ya astrolojia. Jicho la tatu wanamaanisha ni kwamba ni dirisha la roho. Namaanisha dirisha la roho kwamba kila roho ya binadamu inakuwa ina dirisha lake ambalo linamwezesha kuona mambo tofauti tofauti, lakini kutokana na kutokupata elimu hii, watu wengi kabisa hawajui maana ya jicho la tatu, au wanakuwa bado hawajafungua dirisha ya roho zao. Hivyo ndo maana unakuta mambo yao mengi sana yanakwama, mambo yao mengi sana hayaendi, au wengine ufahamu wao unakuwa ni mdogo zaidi, wanashindwa hata kabisa kufanikiwa katika maisha yao au kufanikiwa katika kila kitu ambacho wanakifanya. Basi wanakuambia unapoweza kulifungua jicho la tatu, basi unakuwa ni mtu mwenye fikra pevu, fikra chanya, ni mtu ambaye mawazo yako yanakuwa ni tofauti kabisa na watu wengine wanavyotazama ulimwengu. Watu wanakuambia jicho la tatu pia ni sehemu ya maisha ya binadamu, ambayo ni sehemu ambayo ya maisha ya binadamu ambayo watu bado hawajaweza kufikia na kufungua na kuona nini potential au nini umuhimu wa jicho la tatu. Ukienda mbali zaidi katika dini za wenzetu huko India, wanaziita ni chakra. Chakra, na maana wenyewe wamezigawa katika chakra, zipo saba katika mwili wa binadamu. Kuna chakra ya kwanza, kuna chakra ya pili, takribani mpaka chakra ya saba. Sasa jicho la tatu lipo katika chakra ya sita, yaani ni jicho ambalo wanaamini mtu anapoweza kulifungua basi anakuwa na uwezo mkubwa sana na anakuwa na uwezo wa tofauti kabisa na watu wengine. Hilo ndio jicho la tatu. Tukienda zaidi katika kibiolojia, jicho la tatu ni sehemu ya ubongo ambayo ipo inaitwa ni pineal gland. Pineal gland ni sehemu ya ubongo ambayo inamwezesha binadamu katika kucontrol masaa yake ya mwili, yani kulala, kuamka, basi pineal gland huweza kufanya kazi hiyo. Basi wataalamu wengine wanasema kwamba jicho la tatu inahusiana sana na hiyo pineal gland. Sio tu pineal gland ambayo inaishia tu kufanya masuala ya kulala na kuamka, pia pineal gland katika mwili wa binadamu au katika kifaa, katika sensi za binadamu, ubongo wake unamwezesha sana kuona maono mbalimbali, masuala ya kuota ndoto, masuala ya kuhisi vitu tofauti tofauti ambavyo vitakuja vitokee baadaye. Basi pineal gland huweza kumsaidia binadamu kuona vitu kama hivyo. Hivyo basi wataalamu wanazunganisha sana jicho la tatu na pineal gland. Ukiishia hapo tu, jicho la tatu bado linaenda hata kwenye masuala ya dini ya Kikristo, bado wanaelezea sana. Nafikiri ni sio mara yako ya kwanza kusikia waimbaji mbalimbali wakisema, E Mungu, tunakuomba utupe jicho la tatu, maana au utupe jicho la roho, maana wanapopata jicho la roho basi wanakuwa na uwezo wa kuona yale mambo ambayo macho ya kawaida yanashindwa kuona. Hivyo nikikupa mstari mmoja kutoka katika Biblia takatifu ya Wakristo wanavyoamini, kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22, wanakwambia jicho la tatu ni taa ya mwili. Basi kama jicho lako ni zima, basi mwili wako wote utakuwa katika mwanga. Hawa hapo ni Wakristo wanaamini hivyo katika jicho la tatu. Hatuishii hapo tu, katika dini moja ya Kihindi kuna mzee mmoja ambaye anahusika sana na kutoa mawaidha mbalimbali, anaitwa ni Sadhguru. Huyu Sadhguru ni muumini wa mtu mmoja anayeitwa Shiva, wenyewe wanamuita Mungu Shiva. Mungu Shiva ni mmoja ya watu ambao wanaamini sana kwamba alishafungua jicho lake la tatu. Baada ya kulifungua jicho la tatu, basi akaonekana ni mtu wa kipekee, basi akawa ni mtu huru, akawa ni mtu ambaye matendo yake na mambo yake anayoyafanya yanakuwa ni tofauti kabisa. Wataalamu kabisa wa dini hiyo wanakuambia Mungu Shiva alikuwa na uwezo wa kucheza na nyoka, uwezo wa kumshika nyoka, uwezo wa kufanya miujiza mbalimbali ambayo ilipelekewa kutokana kwamba alifungua jicho la tatu.
Pia wanakuambia kufungua jicho la tatu ni kuwa pamoja na kufungua maarifa, yaani kufanya mwili wako na akili yako kuwa ni kitu kipya katika ulimwengu huu. Basi unaweza ukacommunicate na mwili wako na roho yako ukaviunganisha pamoja, basi na ukajifanya kuwa ni mtu huru na mtu wa kipekee. Sadhguru anakuambia kufungua jicho la tatu inamaanisha ni kuwa free, yaani kuwa huru. Na maana kuwa huru ni kuwa na maarifa na ujumbe mbalimbali ambao unakuwa unakuletewa pale unapokuwa umelifungua jicho lako la tatu. Hivyo basi, elimu ya jicho la tatu imekuwa imetumika zaidi sana katika mataifa ya huko mbali ya Asia pamoja na taifa la Afrika hapa Misri. Watu wengi wametumia sana jicho la tatu, lakini kutokana na mabadiliko ya teknolojia na sayansi inavyoendelea, basi jicho la tatu elimu hiyo ikawa imepotea. Chanzo cha elimu ya jicho la tatu watu wa zamani sana walipata kwa viumbe ambao wanasadikika walitoka nje ya dunia na kufika kabisa hapa katika dunia yetu, wakaweka makazi yao. Walienda mbali mpaka wakafikia na kuoana na watu wa duniani. Basi baada ya kuwa hapo, wakaanza kusambaza elimu hiyo ya jicho la tatu na kuwafundisha watu jinsi ya kuweza kulitumia jicho la tatu kuweza kufanikiwa na kuweza kufanya mambo ambayo sio kawaida ya elimu, sio kawaida ya elimu ya kibinadamu na sio kawaida kabisa na fikra na maarifa ya kibinadamu. Hivyo pia inasadikika hata zile piramidi za huko Misri zinatokana kwamba baada ya hao viumbe kutoa elimu ya jicho la tatu kwa Waafrika pamoja na kwa na binadamu, basi watu wakapata maarifa makubwa na wakaanza kutumia jicho la tatu, wakaanza kupata uwezo wa kutenda matendo yasiyokuwa ya kawaida. Hivyo basi viumbe hao baada ya kumaliza misheni yao iliyokuja hapa duniani, basi waliondoka wakaenda zao katika sayari ambayo hakuna mpaka sasa hivi hakuna anayejua ni sayari gani ambayo hao viumbe walienda. Maarifa machache ambayo yaliyobakia katika hapa duniani, basi kutokana yalikuwa ni makubwa sana, watu wakaanza kuyahusisha na mambo ya kiimani zaidi. Ndivyo mpaka leo watu wakikwambia kuhusu jicho la tatu, unaanza kufikiria ni kuhusu masuala ya kishetani na masuala ya magharibi na masuala yanayohusishwa na imani za kishirikina. Lakini wataalamu wanakwambia unapofungua jicho la tatu au jicho la tatu alihusiani na masuala ya kishetani, alihusiani na masuala ya masuala ya kishetani au masuala yote aina ya kiuchawi. Hivyo basi jicho la tatu ni zawadi ambayo binadamu amepewa na Mungu, ambayo basi unapokuwa una zawadi hiyo, basi unaweza ukawa unafanya mambo tofauti tofauti. Utafikia hatua mpaka watu wataanza kukuita wewe ni mchawi, wewe ni mshirikina, wewe ni mtu ambaye kwa sababu tu mambo yako unapoyatenda, fikra zako unazozitenda, basi mambo yako yanakuwa ni tofauti. Pia wataalamu wanasema unapozidi kulifungua jicho la tatu, basi unakuwa una uwezo wa kuona yale mambo ambayo yanaweza yakatokea kesho au yanaweza yakatokea miaka ijayo. Pia unapofungua jicho la tatu, unaweza ukawa ni mtu unaofanikiwa katika mambo yako mengi sana. Hapa Bongo ninaweza kukuelezea kwa mtu mmoja anaitwa Chief Goodlive. Huyo mmoja Chief Goodlive ni mmoja ya mtu ambaye ni muumini wa jicho la tatu. Ukimfuatilia mambo yake mengi sana, atakuelezea nini maana ya jicho la tatu. Maana amejaribu kufungua, sina uhakika kama amefungua ni moja kwa moja, lakini ana knowledge kidogo kuhusu ya jicho la tatu. Hayo ndio mambo kuhusu ya jicho la tatu. Hivyo basi kama unaweza kufungua jicho la tatu, basi utakuwa ni mtu wa kipekee na ni mtu ambaye utakuwa unastajabisha watu na ni mtu ambaye maisha yako yatanyoka na utaonekana ni bora zaidi kwenye kila jambo unalolifanya na utafanikiwa kwa namna ya kipekee zaidi. Hivyo basi mimi sina mengi ya kukuelezea kuhusu jicho la tatu, lakini kama nawe una jambo lolote la kuweza kuelezea, usisite kucomment na kushare ujumbe huu ili kusudi watu wengine waweze kujua na waweze kutoa maarifa yao kuhusu jicho la tatu. Katika kipindi kinachofuata nitakuelezea namna ya kufungua jicho la tatu. Hivyo basi kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza na kufuatilia chaneli yetu, usiache kusubscribe na kulike na kucomment ili kusudi tunapoweka episodi nyingine ya jicho la tatu, namna ya kufungua jicho la tatu ili uonekane mtu wa kipekee na mtu unaofanikiwa katika maisha yako, basi usiwe wa mwisho kupata elimu hiyo. Sina jingine tena, ni mimi yule mpashaji wako wa habari na mwelimishaji wako wa habari, Mr. Africa. Mpaka wakati mwingine tena tutapokutana, sisi Mseto Elimu tunasema all we have